Lakini vile hivi nachoambia mashabiki, nawaambia mashabiki wa Simba wanapiga kelele. Leo kwa uwezo wa Mungu tulipoishia pale Kigoma tunakuendeleza. Sisi sio watabiri kama waganga. Sisi tunamwambia Mungu anakwambia ukitoa kidogo anakupa zaidi. Sisi tayari tushatoa kwa Mungu, tunasubiri Mungu atupe zaidi leo. Wao wanasema goli moja, wao wanasema goli moja. Lakini sisi hatusemi goli moja goli mbili. Tunasema kuna goli zaidi ya mbili pale. Tuone pale panapokuja. Na nakwambia ukweli, leo Simba kuna wachezaji watafunga pale, watakuwa tofauti na wanaofikiria. Yakubu hana uwezo wa kwenda kumzidi Onyango akafunga. Lakini vile vile huyo Zawadi Mauya ile siku ile ilikuwa kama kubahatisha, mpira umepita kama Kapombe, ukaenda ukamzuka ukaenda kaingia golini. Kwa hiyo sio kusema kama mtu kadhamiria kuifunga Simba. Simba inadhamiria kuifunga Utopolo. Na siku zote Utopolo kwa Simba hapo kwa Mkapa hawatoki. Tunasema hivi kwa sababu gani? Tunaanzia hapo kwenye ufunguzi wa ligi leo. Baada ya hapo tunaenda kumaliza na biashara. Tunasubiri timu yetu tuliopangiwa kimataifa, tunaenda kumaliza shughuli. Hatoki mtu. Hatoki mtu. Mwanzo mwisho. Waandishi wa habari tunawashukuruni sana. Nyinyi mko bega kwa bega kwa sisi. Kuanzia wadhamini wetu tunapokuwa tunawaita, klabu inavyowaita, jamani tunaomba waandishi wa habari leo tunataka kuzungumza na nyinyi. Kama jana tumeona mmejitokeza kwa wingi pale, mmeona matajiri walivyoingia mkataba pale, maisha yako mazuri. Mabasi tunayo mangapi? Tuna basi kubwa, subiri, tuna basi kubwa ambalo la vijana, tuna basi kubwa ambalo ni la Simba Queens, tuna basi kubwa ambalo wa baba zao ndio.
Wanasema mpunga ni wa kitoto mmewekewa.
Kama mpunga ni wa kitoto watuoneshe wao. Subiri, umesikia? Wewe sikiliza, sisi tumeingia mkataba na wale jamaa. Wao watuoneshe hata mkataba wao tu, wanaingia hata na tomato. Hata na tomato tu wakapata hata milioni 2 watuoneshe. Mkataba wao upi? Zaidi zaidi wanaingia mkataba wa Azam. Azam hawezi kusaini mkataba na Yanga kwa bilioni 41 alafu wamwache Simba. Ila wametulia Azam na Simba sasa hivi. Unajua sasa hivi sisi tuna CEO ambao sio mbabaishaji. CEO wetu Babla anafanya vitu kwa malengo. Lakini mwenyekiti wetu wa bodi pia tumepata mwenyekiti wa bodi ambao anaipenda Simba. Hatuendi kuingiza Simba kwenye mkenge. Na sisi Simba imetulia kuanzia uongozi, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi. Hatuna buguza. Tunaipenda Simba, tunapenda viongozi wetu wa Simba, ndio maana mpaka leo husikii kuna ugomvi wowote. Haji Manara, Haji Manara, Haji Manara, subiri, Haji Manara aka Msukule. Tunauambia hivi. Wanasema siku zote kuna kurudi nyumbani. Sisi huku sio nyumbani, huku sio nyumbani kwake. Sio nyumbani kwao. Nyumbani kwao yeye alipokuchagua ni pale. Na taarifa zao tunazo. Alitaka mara ya kwanza kabisa anakwenda Azam. Azam bosi alimkubalia, mashabiki wakamkataa. Na Yanga nao sasa hivi mashabiki wanafanya nini? Wanamkataa. Subiri. Aende pale, aende, subiri. Haji si anajiita yeye mtoto wa Dar es Salaam. Mtoto wa Dar es Salaam lazima uwe na hela. Sawa, lazima uwe na hela. Sasa Haji Manara sasa hivi anaenda kufilisika kuanzia kwenye Instagram na uongeaji wake. Mimi namuomba tu aende pale Ruvu, kuna mashamba makubwa sasa hivi serikali inatoa. Shamba la kwenda kulima. Sasa hivi hakuna tena kwa sababu uwanja tumeujaza siku ya Simba Day saa 7:20 ule uwanja mapema tu umefanya nini? Umeshafungwa. Kuna haja ya Manara tena jamani? Kuna haja ya Manara? Tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. This is Simba. One team, one team, one team, one team, one dream, one team. Tunampenda Babla na uongozi wote wa Simba. Mashabiki wa Simba asante.